Mheshimiwa Mbunge, watu waliopo hapa huenda hawalijui jimbo lao. Ngoja niwatembeze kidogo tu. Jimbo la Mbeya Vijijini ni miongoni mwa majimbo makubwa kwenye mkoa wa Mbeya. Lina kilomita za mraba 2432. Yaani kwa tafsiri rahisi ni safari ya kutoka hapa mpaka Mwanza. Jimbo letu lina wakazi wasiopungua, nafikiri linashika nafasi ya pili kwa kuwa na wakazi wengi, ikiongozwa na jimbo letu jirani hapa. Kwa nini nimetanguliza haya? Nataka mjue ukubwa wa kazi mliompa mbunge wenu. Wapo watu wengi wanafikiri jimbo hili liko Mbalizi. La hasha. Mbalizi inaingia mara 9 ukijumlisha jimbo lote. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wakati kinamteua ndugu Oran Manase Njeza kuibeba kazi hii, kilijiridhisha kabisa kwamba anaweza kubeba kazi hii. Hata ukitazama umbo lake ni kubwa, sisi tunamuita heavyweight MP. Tafsiri ya Kiswahili ni mbunge mwenye uzito na ujazo mkubwa. CCM oye! Tuliamini kwa nguvu alizonazo atalimudu jimbo hili. Sasa niseme, wapo watu wamekwishaanza kujipitisha pitisha huko. CCM oye! Kauli ya chama ni ipi? Kauli ya chama ni moja. Mbu anayepiga kelele sana usiku ndio wa kwanza kuuawa. Kwa hiyo tunazisikia hizo kelele zao, wajiangalie, watakuwa wa kwanza kuuawa kwenye vikao vya mchujo. CCM oye! Mbunge ni mmoja, hatuna mwingine zaidi ya Oran Manase Njeza. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa onyo kwa wale wanaokiuka kanuni, wanaotaka kumkwamisha mbunge wetu. Chama cha Mapinduzi kiko macho, kinaendelea kufanya kazi na kuangalia kwa ukaribu. Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze kwa nafasi yangu, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa. Nimepita, nimejiridhisha. Wakati tunamteua Njeza tulisema nenda, Mbalizi haina maji. Leo Mbalizi imejengewa tenki la bilioni 3.3. Maji yanamwagika. Wakati tunamteua Njeza tulisema nenda kapambane vijiji vipate umeme. Leo hii ninapozungumza na nyinyi siwaongopei, 90% ya vijiji vimeshafikiwa na umeme. Wakati tunamchagua Njeza tulisema mheshimiwa, kapambane watu wapate mbolea. Mmemfuatilia sana, anapambana sana bungeni kuhakikisha mbolea ipewe ruzuku. Tupigie makofi kwenye hilo. Lakini pia wakati tunamtuma tulisema mheshimiwa, pambana tupate barabara. Mheshimiwa huyu imejengwa barabara ya nusu kilomita ya lami pale. Barabara ya Mbalizi Shigamba imeishaingizwa kwenye usanifu, na pale Waziri Bashungwa kupitia mbunge wetu alitupa kilomita 10 za awali. Tuseme nini? Yaani mnataka mfanyiwe nini? Lakini pia kwenye afya tulimtuma, tumepata kituo pale ng'ambo. Tulimtuma kwenye elimu, tunakwenda kupata branch ya chuo kikuu cha Dar es Salaam cha afya kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Tulimtuma kwenye mifugo, tunakwenda kupata industrial park area pale Tanganyika Packers. Ng'ombe watachakatwa pale, nyama zitachakatwa pale, vijana wataajiriwa. Mnataka nini? CCM oye! Nirudie kusema maendeleo ni pamoja na kupima umbali wa shimo ulikotoka. Sio tu kuangalia mbele, angalia wapi tumetoka. Bwana huyu katutoa mbali sana, msijisahau. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge, niseme Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa kwa kauli ya nje na ndani ya mioyo yetu na nafsi yetu.
Tunaridhishwa na namna unavyojipambanua kuwatumikia wanajimbo la Mbeya Vijijini. Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa na namna unavyopambana. Ndio maana leo unapita mtaa kwa mtaa. Mheshimiwa, niibe siri kidogo, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kumpata mtu anayeshuka kupita mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji kwenye wabunge ni wachache sana. Mmojawapo ni mbunge Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Wengine wanasema watu hawajaja kwa level ya mtaa, hawa ni watu wengi sana. Jipigeni makofi mliokuja. Huu sio mkutano wa jimbo. Ingekuwa jimbo na mimi ningesema watu hawajaja. Kwa level ya mtaa, narudia tena, jipigeni makofi. Na mheshimiwa namfahamu, anapenda kuwasikiliza ninyi zaidi. Mtakapopata nafasi itumieni fursa hiyo.